Basi na mimi nitumie fursa hii kuwakumbusha kina mama wenzangu mambo kama mawili tu. Jambo la kwanza, niwashukuru akina mama wote, wanawake wenzangu ambao toka tarehe 1 kwenye halmashauri zao wamekuwa wakitekeleza matukio na sherehe hizo za siku ya wanawake duniani kama nilivyozitaja. Lakini pili, naomba kina mama wenzangu, jamani, tuendelee kumuunga mkono Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa anayoifanya, Dr. Samia Suluhu Hassan. Jamani, Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Jamani, mtaliunga mkono kwamba mama huyu anafanya kazi kubwa sana, na yeye amejikita sana sana kwenye huduma za kijamii pamoja na mambo mengine, lakini huduma za kijamii ndio ameweka mbele. Tukienda kwenye swala la elimu, wote ni mashahidi kwamba shule zinajengwa, lakini madarasa tumejenga kuanzia Uviko, Tozo mpaka juzi juzi tumejenga madarasa mengine. Lakini kubwa zaidi, ndugu zangu, juzi juzi tumesikia ada sasa hamna, kuanzia darasa la kwanza hadi kidato cha sita. Jamani, nani kama Mama Samia? Jamani, sijawasikia kule, nani kama Mama Samia? Lakini kwenye afya hali kadhalika tumeona vituo vya afya chungu mzima vinajengwa, na sasa hivi amesema ngoja hebu nisimame kidogo kujenga jenga, ngoja niweke vifaa kwenye vituo hivyo. Kwa sasa hivi jamani, vinaporomoka vifaa, x-ray machine, si vifaa nini vya madawa mbalimbali, kila kitu kinaenda kwenye vituo vya afya, lakini na ambulance na nini, vitu chungu mzima vipo kule. Kwenye maji ndio usiseme. Tumeona wanawake wenzetu pale wamepita na mashine yao ya kuchimbia visima. Lakini kwenye miundombinu ndio usiseme. Sasa hivi kuna barabara chungu mzima mpaka kule ndani ndani zipo tu. TANROADS wanachapa kazi. Jamani, nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, naomba niwakumbushe akina mama wenzangu swala zima la malezi ya watoto wetu. Tunaposema mtoto, sio lazima awe yule uliyemzaa wewe mwenyewe. Kila mtoto ambaye yuko mbele yako, huyo ni mtoto wako. Kwa hiyo ndugu zangu, twendeni tukawalee watoto wetu wa kike na wa kiume. Twendeni tukawalinde, twendeni tukawakumbushe wajilinde wenyewe. Tunaona kwenye mitandao mambo mengi ambayo yanatendeka kule. Jamani, inasikitisha. Inasikitisha sana sana sana. Twendeni tukawalee watoto, twendeni tukawakumbushe na tuambie pale wanapoona kuna dalili ya matendo maovu kufanyika dhidi yao, wasikae kimya, watoe taarifa. Na niseme tu, nashukuru kwamba leo hapa walimu wapo. Niwaombe sana walimu, nendeni mkawe mabalozi kule kwenye shule zetu kule, kwamba swala la kulea watoto wa kiume na wa kike twendeni tukatoe kipaumbele. Lakini ndugu zetu watu wa Chama cha Mapinduzi na vyama vingine vya siasa, waheshimiwa madiwani, jamani, twendeni tukapige kelele, watoto, watoto, watoto.